Unaambiwa kwamba January Makamba amemtetea kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck. Amemtetea kwa kipi na kwa nini ameweza kumtetea? Basi story kamili nitakusogezea mimi Sports Lady Rehema Hamis, na hii hapa ni Dream Online TV. Kama ambavyo tunajua mchezo ambao ulichezwa Disemba 5 pale kwa Mkapa, mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika Simba Sport Club pamoja na Plateau United. Hakuna ambaye aliweza kufumania nyavu kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa hivyo walitoka bila kwa suluhu bila kufungana, na dauti na lawama nyingi zikaweza kumdondokea kocha, kwa nini ametumia kikosi kile, especially kwa Meddie Kagere, kwa nini hakumwanzisha ama kufanya sabu mapema. Lakini January Makamba amekuja na pointi ambazo zimeshiba kweli kweli, na utazani kwamba ni mchambuzi wa soka ameweza kulitoa hili ukilitazama kwa mapana zaidi. Huyo ndiye mdau ambaye yeye pia ni mbunge wa Bumbuli, namzungumzia ndugu January Makamba. Siku hiyo ya leo basi alikuwa kati ya waliochangia kwenye moja ya posti za Instagram za EFM, ambapo amechangia na ametoa comment ambayo ina mashiko kwelikweli. January Makamba basi alikuwa anachangia kwenye hoja ya kina Maestro, kina Oscar, kina Jofu waliojadili kuhusu mbinu za kocha wa Simba kati ya mechi ya juzi, ambapo January amesema kocha wa Simba alifanikiwa kwa hesabu, alilinda ushindi wake na hakutaka kuwa mroho wa kufunga. Na utaniambia nitakapoenda kukusomea alichokiandika January Makamba, uniambie kwamba is he right or is he wrong? Utaniambia kwenye comment section. Mimi naenda kunukuu comment ambayo ameweza kuitoa katika mjadala wa kina Oscar kupitia pale EFM. Ameandika hivi: kocha mzuri hutofautisha mechi ya ligi na mechi ya mtoano, hasa zile ambapo goli la ugenini lina thamani zaidi. Objective ya mechi ya ligi ni kushinda na kupata pointi tatu. Objective ya mechi ya mtoano ni kwenda hatua inayofuata. Kuna variation zaidi ya nne za namna ya kucheza mechi ya marudiano kwenye michuano ya mtoano kutegemeana na kama umeanzia nyumbani au ugenini na ni matokeo gani uliyoyapata na mpinzani anatafuta matokeo gani. Kwenye mechi ya Simba dhidi ya Plateau siku ya Jumamosi, Plateau walikuwa wanatafuta goli, lakini pia walikuwa wanaogopa Simba kupata goli. Kwa hiyo katika kutafuta goli walikuwa wanavizia Simba wawe wa roho. Credit kwa kocha wa Simba ni kwamba aliamua kutokuwa mroho sana. So the match was Kagere. Kila timu ilisubiri mwenzake awe ambition ili imwadhibu. Mara nyingi mechi za mtoano dhidi ndivyo huwa hivi. Kwa Simba kucheza washambuliaji wawili ingekuwa ni uroho usio na tija. Nakumbuka mechi ya robo fainali kati ya Simba na TP Mazembe mwaka juzi, Simba ilipata draw nzuri isiyo na magoli nyumbani, yani walitoka draw. Bahati nzuri kufika Lubumbashi ikapata goli la kwanza kupitia Emmanuel Okwi. Baada ya kufunga mchezo wakawa waroho wakafungwa tano. Technical awareness and discipline ni kitu kikubwa ambacho wachezaji wetu wengi hawana, lakini naona sasa Simba wanajitahidi kujifunza na hii itawafikisha mbali. Simba wamepata objective yao katika mechi ya juzi, sio kwa bahati bali kwa makusudi, kwa jinsi walivyojipanga. Kuna hoja Kuna hoja nimeisikia pahala, kwa nini Kagere hakuingizwa mapema? Kwa kocha ambaye anapenda kila mchezaji achangie kwenye ulinzi, Bocco ana mchango mkubwa zaidi defensively. Kwenye mechi ya Jumamosi mara nne ameokoa mpira hatari kwenye boksi ya Simba. Mchezaji huyu kocha yoyote atapenda acheze hadi mwisho. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Mheshimiwa January Makamba. Ukizingatia aliyoyasema yana ukweli mtupu na yana ukweli wa asilimia zote, na watu wamemuunga mkono kwa kitu ambacho amekizungumza Mheshimiwa January Makamba. Huyu hapa anasema kwamba da, mheshimiwa kama huyu huwezi ona akizozana na mwekezaji masuala ya bilioni 20 cause anajua kila kitu kina hatua zake. Asante mheshimiwa, mpira unaujua kuliko wale mpira unaujua. Lakini huyu hapa anasema kwamba kaongea bonge moja ya point ise, sijawahi kufikiria kuwa huyu mtu ni mwana michezo kiasi hichi. Lakini huyu hapa anasema kwamba Makamba mitano tena. Huyu hapa anasema kwamba anakubali ajabisha ila kaweka pointi. Lakini Makamba ajabisha ila kaweka pointi. Huyu hapa anasema kwamba Mheshimiwa Makamba nampa 100%. Huyu hapa anasema kwamba mheshimiwa kauchambua mpira vizuri hadi naona aibu. Huyu hapa anasema kwamba hata kama sitakubaliana naye itasaidia nini? Wewe sema tu anataka tujaze comment hapa. Lakini huyu hapa anasema kwamba akazungumza kiufundi zaidi, well done. Lakini huyu hapa anasema kwamba binafsi sikubaliani naye kabisa, kocha alikosa kabisa mbinu na ndiyo mwisho wa mbinu zake zimefika mwisho pale. Ina hata mpira uliochezwa na wachezaji hauna mbinu mbadala kabisa. Anayetetea naye haje hata kidogo. Aise, amebananisha kweli kweli mpaka inashindikana kusoma. Lakini mwingine huyu hapa basi yeye anasema kwamba nakubaliana naye. Huyu hapa anasema du, huyu jamaa yupo. Lakini huyu hapa anasema kwamba tuseme pole tu. Huyu hapa anasema kwamba big up sana Makamba, kumbe mpira unaujua. Huyu hapa anasema kwamba endelea hivi hivi, sisi tunaendelea kuzaba watu makofi. Huyu hapa anasema da, mpaka naona aibu, mtu wa siasa anauchambua vizuri kuliko wachambuzi. Huyu hapa anasema kwamba kama Kagere hana hiyo sifa basi mwacheni aende zake make bana we, hajasema kwamba Kagere ana sifa hizo bana. Huyu hapa anasema kwamba Simba hii tunayo haya bana. Huyu hapa anasema kwamba sasa hawa ndio wanafaa kuwa wachambuzi wa soka. Huyu hapa anasema kwamba Makamba amesomeka vema kuliko akili za Oscar JR. Ukimfuatilia Oscar kwa kweli mbavu zako zinatakiwa ziwe zimekomaa. Lakini huyu hapa anasema kwamba naona unajitahidi. Huyu hapa anasema kwamba pale hakuna wachambuzi. Haya bana. Anazungumzia wakina Oscar. Lakini huyu hapa anasema Mheshimiwa Makamba, Waarabu usiwafanyie hivyo michezo mpaka basi. Na bado unakula kamsa. Bana. Acha nichie nukta hapo. Hicho ndicho kilicho hapa, nimeona nikusogezee kupitia hapa ndani ya Dream Online TV. Nilikuletea yote hayo, naitwa Sports Lady Rehema Hamis na hii hapa ni Dream Online TV.